Nakwambia Ramadhani sisi huisubiri kama tulivyo siku zote tunavyoisubiri. Twamuomba Mwenyezi Mungu ailete kwa kheri. Mwenyezi Mungu ajalie vitu zishuke bei, viazi, iungu, kibatali, muhogo, sukari, unga, zote zishuke bei. Na wale ambao ni maharibifu Mwenyezi Mungu atawaongoza waongoke wawe njia nzuri, na ule ambaye atakongoka yeye mwenyewe. Wa hadha, salamu alaykum.
Bado tuko hai na hatujui pengine mpaka hapo Ramadhani itakapokuwa imetufikia tutakuwa bado tuko hai, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hai, kwa sababu sisi ni binadamu, sisi ni wenye kukosa, ili kwa huu mwezi tuweze kuleta toba, tena toba ile ya kutakabaliwa. Tusiwe na masuala mengine, fitina, chuki ambazo hazina mwelekeo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tusamehaneni wale wote ambao tumekosana. Huu ndio mwezi wa toba, mwenzake kumsamehe yule aliyemkosea na yule mwingine amsamehe yule ambaye amemkosea. Tusitukulianeni chuki ambazo zimepitwa na wakati, haswa katika mfumo masuala ya kisiasa. Tuweni waadilifu katika dini ya Mwenyezi Mungu, tuipeleke vile anavyotaka. Kumridhisha kwake ndiyo natija yetu sisi Waislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunauomba uje kwa kheri, uje kwa amani. Kenya yetu jalie amani, tupate vyakula vya kutosha kuweza kumaliza mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani kwa njia ya haki na uwazi.